Ugokoni ujue. Leo sisi ndio mnasema kwa mujibu wa maelezo yenu tuna kocha ambaye hana nini? Hana sifa. Kinachokuumeni ninyi nini?
Watu wanasema kinachowauma kuongozwa na Matola kukaa juu pale, yeye kukaa benchi, kukaa kule juu.
Wanataka waumie nani kati ya wana Simba na nyuma mwiko?
Simba inapotea.
Nani anatakiwa aumie kati ya mashabiki wa Simba na nyuma mwiko?
Wenyewe muumie.
Sisi tunaamini management ya Simba. Tunaamini wameleta kocha bora na inshallah kwa Mwenyezi Mungu malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Ya kutimia. Kabla mwalimu hatujampa contract yake na Simba, kikubwa kilichojiri tumempa matakwa ya Simba, nini tunahitaji mwaka huu, kuona namna ambavyo Simba tunakwenda kufanya vizuri kwenye bara la Afrika. Mwalimu ameona, amekubaliana na sisi, amesaini contract na inshallah mwaka huu niliahidi kuzungumza nanyi waandishi wa habari, Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Malalamiko ya majirani zenu umeanza kuyasikia kuhusiana na Bacca kufungiwa mechi 5 kwenye faulu ambayo aliicheza ama vile alivyocheza vibaya kupita kwa mchezaji mwenzake. Kwa namna ambavyo unaitazama, wewe unazungumza nini Mikoi Kisugu?
Kwanza niwapongeze kamati ya masaa 72, wamekwenda kusimamia kanuni ambazo tumezitengeneza wadau muda si mrefu, naamini zimeanza kufanya kazi. Mimi najua football ni mchezo wa fair play. Mimi najua football ni mchezo wa kiungwana. Kama kuna mmoja akikiuka taratibu za mchezo wa kiungwana lazima aadhibiwe. Kwa kila kitu ambacho alichokifanya lazima niwapongeze sana kamati ya masaa 72. Wamekwenda kufanya kazi yao vizuri sana. Football ni fair play. Na mimi naamini endapo wachezaji wasipokwenda kubadilika mwaka huu, 70% tutakwenda kushuhudia baadhi ya wachezaji wakiadhibiwa. Wako baadhi ya wachezaji si vizuri kuwataja jina kwenye maiki mbele ya kamera. Ukiwatizama na ukiwafuatilia hawapaswi kucheza michezo mitatu bila kuadhibiwa kwenye nchi. Walifumbiwa macho hawa, walichekewa sana. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais Karia. Hapo nyuma kama mtakumbuka alisema kumefika mahala wache tufumbe macho tuziachie kanuni zifanyeje? Zifanye kazi yake. Na leo kweli tunashuhudia kanuni zinaanza kufanya kazi yake. Leo hii ninyi waandishi, wakati tunamsajili Jonathan Sowah Black Lion, mlisema Jonathan Sowah hana nini? Nidhamu. Leo kuna mchezaji amehukumiwa, nyie hamsemi. Kazi yenu kukimbilia tu, kocha Simba hana sifa. Semeni haya. Jonathan Sowah yupo, amecheza ligi hajaadhibiwa. Wako wachezaji mechi ya kwanza wamekwenda kufanyaje? Kuadhibiwa. Ninyi waandishi mnasema au kwa sababu mnalipiwa apartment, au kwa sababu mnanunuliwa laptop, au kwa sababu mnanunuliwa simu za mkononi? Niwataje? Mbona naona hapa viloo vinapiga piga?
Ulituahidi utatutajia.
Rudini kwenye weredi waandishi. Baadhi yenu sio wote. Cha pesa hamupo. Kanjenjele naona mpiga pressure ba. Mimi najua nyinyi weledi.
Mimi nimekuuliza. Si ndio maana nimekuuliza hapa.
Kuna muda tuusaidie mpira. Moja sababu ya kusaidia mpira ni kusema nini? Ukweli kwenye football. Leo kadi nyekundu aliyeipata Jonathan Sowah wakati yuko Singida Black Star finali Zanzibar, nendeni mkatafute ile video muiangalie nini kilianza, nani alifanya. Nyie hamjui. Msinilazimishe waandishi niseme maneno makali. Uandishi ni taaluma ambayo mimi naiheshimu, taaluma ambayo inaweza kujenga kwa muda mchache na taaluma ambayo inaweza kubomoa kwa muda mchache.
Mama yangu Mama Doris aliwahi kunambia, pamoja na rais wa Dodoma Juma Katanga, aliniambia Kisugu, kwenye maisha yako kuwa makini sana, fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho unakuwa nani? Mtumwa. Huu usia nami baada ya kupewa na dada yangu Mama Doris, mama wa DMY, nanyi waandishi wa habari nawapa, kuweni makini kwenye maisha, fadhila zisiwanunue. Fadhila kukununua mwisho unakuwa nani? Mtumwa. Leo hii waandishi mnajua juzi Champion League Gaborone na Simba, mwalimu wa Simba alisimama kwenye benchi. Leo ninyi ndio mnachukua maiki zenu mnatuhoji mwalimu wa Simba hana sifa. Nyinyi hamjui.
Mkondo wa kwanza kusimama
Mkondo wa kwanza kusimama kwa sababu kulikuwa sitomfahamu kati yake na timu yake, sio kwa sababu ya sifa. Sasa tukubaliane, mwalimu wa Simba hana sifa, ndivyo sivyo? Waandishi tukubaliane hilo. Kama hilo tunakubaliana, basi tukubaliane kuna kanuni za kafu zinaruhusu kama huna sifa unaweza kukaa kwenye benchi. Tukubaliane. Si amekaa Taifa hatukumuona. Nyinyi waandishi hamkumuona. Hakukaa Taifa kwenye benchi la Gaborone. Kama hana sifa tukubaliane, kumbe ziko kanuni za kafu zinaruhusu kama mwalimu huna sifa unaweza kukaa kwenye benchi. Hilo nalo mbali. Mpaka niseme mimi hata darasa 7 sikupata. Waandishi, heshima ya baba ibaki iko pale pale. Kuwa na nyumba yako, tengeneza gorofa, chinja ng'ombe wako. Wakiwa watoto wako baba utaanza kula nyama, si ndio? Baba yako akija na wewe kama baba kwa wenzio, akija baba yako unaanza kula wewe. Bado sifa ya baba iko. Kuna muda lazima muheshimu ukubwa wa Simba, waandishi wa habari. Sisi ni klabu ya 5 kwa ubora. Mindset za viongozi wa Simba, mnachofikiria nyinyi waandishi, Simba kupanda kushuka. Wewe sema, mbona kama unapigwa na baridi una nini? Au ndio wale wale futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti? Semeni.
Kupanda.
Nyinyi kama mnaamini Simba ina focus kwenye kupanda, kamchukua mwalimu ana uwezo. Sasa sijui mwaka huu wapi mtaenda kusema.
malengo ya tajiri yanatimia.
Yes.
Kuiona Simba inachukua nafasi ya kwanza barani Afrika.
Yes. Focus ya wana Simba wote. Tunaheshimu ligi ya NBC, lakini kama maneno ya Yesu aliposema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli. Huwezi kwenda kwa Baba ila lazima upite kwake. Nasi tunaamini huwezi kwenda kucheza mashindano ya kafu bila kucheza ligi ya NBC, lakini focus yetu kuna namna ambavyo tunakwenda kushiriki kwenye mashindano ya nini? Champions League. Ubora wa Simba kwenye bara la Afrika tukupata kwenye ligi ya NBC. Focus yetu kuhakikisha tunachukua walimu wenye uwezo mkubwa wa kutupelekea katika sehemu ambapo tunataka katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Sasa semeni kuna mwalimu kaondoka kimya kimya, wewe hujui? Nikupe ushahidi mimi, wewe hujui?
Kwa ushahidi mimi sijui.
Sisi tutasemaje wakati bado haijatoka taarifa kwa umma?
Mwalimu kwa South Africa ameondoka.
Kuna familia yake.
Na familia
Begi kabeba jezi tu. Kabeba jezi design hizi.
Kuna mapumziko
Jezi iliyotoka Januari na Februari zote.
Yuko na familia yake.
Mzee wa Mokoto ananipigia simu. Kisugu, nakuwekea vocha ili usiseme. Nasema. Yaani mimi nisiseme kwa vocha yako shilingi 5,000. Eti nisiseme kama mwalimu wa Yanga kaondoka, kaondoka. Na kigezo amewaambia kama mimi mnihitaji niko tayari. Angalieni mkataba unasemaje? Mkataba unatakiwa mwamba achukue milioni 600 mpeni. Taipata wapi na ngoma imedoda ile?
Ila Yanga analipa
Ngoma imedoda unapata wapi hela che?
milioni 600.
Ngoma imedoda unapata wapi?
600 kwa GSM kaka.
Wazalamu wana msemo mmoja wanasema dibia dizia. Ukitaka maana nenda Msanga Ngungele Pangala Chaba Mwingereza katafuta Wazalamu kawaulize. Mimi sitakwambia kwenye kamera.
Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari na niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Tumempokea vizuri mwalimu wa Simba na nimwambie yuko kwenye mikono salama. Mashabiki tuko tayari kumsupport, wanachama tuko tayari kumsupport ili kuhakikisha malengo mwalimu anakwenda kufanyaje? Kwenda kutimia.
Shukrani sana.